Uchunguzi unaendelea ili kuhakikisha kuachiliwa kwa daktari Mkenya aliyetekwa nyara na watu wanaoshukiwa kwa wanamgambo wa Al-Shabaab huko Mandera jana usiku. Daktari huyo alikuwa miongoni mwa watu watatu waliotekwa nyara kabla ya utekaji nyara hao kuchukuliwa na watu kuachiliwa na watu wawili na kusalia naye. Mwanahabari wetu wa maeneo ya kaskazini mashariki Yusuf Mahat Abdi anatupakulia taarifa hiyo.
Afisa wa kliniki ambaye anatambulika kama Jackson Kabu alikuwa miongoni mwa watu watatu walioangukia mikononi mwa watu 10 wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab jana mwendo wa saa 1:30 jioni. Nusu saa baadaye wawili kati ya watatu hao waliachiliwa huru. Kamishna wa kaunti ya Mandera Onesmus Kiatha ameambia NTV kuwa wanawasaka watekaji nyara hao na wameunda kikosi maalum cha maafisa tofauti maalum ili kuhakikisha kuwa daktari huyo ameachiliwa. Watu kadhaa wakiwemo walioachiliwa wameitwa na polisi kurekodi taarifa. Polisi wanafuatilia vidokezo kubaini sababu za wawili hao kuachiliwa na mwenzao kusalia mikononi mwa watekaji. Kutekwa nyara kwa afisa huyo tabibu kumetokea muda mfupi baada ya Isaac Robo kupatikana na hatia ya makosa 4 kati ya matano yanayomkabili kama dereva wa serikali ya kaunti ya Mandera aliyekuwa amewabeba wakati madaktari wawili wa Cuba Asil Herrera na Landy Rodriguez walitekwa nyara hapa Mandera mnamo mwaka 2019. Mnamo Agosti mwaka 2021, Chifu Mohamed Bule kutoka eneo la Fino alitekwa nyara na watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo kutoka kata yake na hadi sasa hajulikani aliko. Itakuwa suala la kusubiri kuona iwapo timu ya usalama ambayo iko mbioni kumtafuta tabibu aliyetekwa itaweza kumwokoa kutoka mikononi mwa maadui hao. Yusuf Mahat Abdi, NTV.